0.3 million, of which we have already completed works worth 40 million, representing approximately 45% completion. We therefore have an outstanding balance of about Kenya shillings 48 million to complete this great house of God. Lakini sina shaka, mimi najua jambo moja. Hili kanisa itaisha leo. Ni kweli si kweli? Hiyo mimi najua. Ukiwa hapa baba wa taifa, Mheshimiwa Rais, mambo iko shwari. Na tunakuomba ushirikiane na hawa viongozi wote walioko hapa, tushirikiane kukamilisha nyumba ya Mungu. Your Excellency, we remain deeply grateful because when we invited you previously, you were a big blessing to us. Through the Principal Secretary, Honorable Jonathan Mueke, you generously contributed Kenya shillings 2 million. And that support enabled us to make significant progress on this cathedral. For that generosity, we say asante sana. Today, Your Excellency, we have invited you once again, particularly through the help and encouragement and commitment of mtoto wetu, kijana yako, Honorable Boniface Musambi, the incoming Member of Parliament of Kitui Central. He has been the bridge between these diocese and your office. Ametusaidia sana. Ametembea nasi hatua kwa hatua mpaka tukakupata leo, Mheshimiwa Rais. And we sincerely thank him for making this visit possible. Your Excellency, you have consistently demonstrated your love for God and His church. Thank you for standing with the church in Kenya and for your unwavering support. May God richly bless you. Permit me also, Your Excellency, to sincerely appreciate your government for the remarkable development that has come to this Kitui County. Today, when Kenyans speak about stadiums, they will not only mention Nyayo Stadium or Talanta Stadium, they will proudly speak of Ithookwe Stadium. Na miongoni mwa state lodges zilizopo Kenya, Kitui pia imepata yake. Tuko na state lodge, tuko mbele. For these and many other development projects within the county, we say thank you. The people of Kitui are grateful. Indeed, Your Excellency, this cathedral is only a short walk from the state lodge. So whenever umeboeka Nairobi, you can come to Kitui. This is your church. Karibu Mheshimiwa Rais. We also commend your visionary economic leadership. Through the establishment of the National Infrastructure Fund, Kenya now has a sustainable mechanism for financing national development. It is highly commendable that the fund has already mobilized Kenya shillings 350 billion. This remarkable achievement is reducing our dependence on expensive borrowing while strengthening investor confidence and enhancing the nation's economic future. Indeed, this is exemplary leadership and a milestone worthy of commendation. As you rightly said during Mashujaa Day at Ithookwe Stadium, no economic, and I quote, "No economic economy can prosper without proper infrastructure." End of quote. Your Excellency, you are turning those words into reality. We equally applaud the establishment of the Sovereign Wealth Fund. It demonstrates that Your Excellency is not only committed to the welfare of Kenyans today, but is also safeguarding the prosperity of future generations. Many administrations aspired to establish such a fund, but were unable to realize that vision. Chini ya uongozi wako imewezekana. Kwa hilo, Mheshimiwa Rais, tunakupa pongezi nyingi na tunakushukuru kwa uongozi wako. These two funds send a clear and powerful message. Unatujali. You care about us today and you care about the generations that will come after us. You once said during a meeting, transformation in a nation is not made, it is done. Mr. President, you are doing it. Heko kwako. Your Excellency, I must also express my personal appreciation for the positive impact of the Social Health Authority, SHA. As I stand here today, I'm grateful to know that there is a healthcare system that is ready to support every Kenyan when needed. The clergy of the Diocese of Kitui are among the beneficiaries of this important reform, and we appreciate the government commitment to expanding access to affordable health care. Finally, Your Excellency, allow me to commend you for your commitment to fostering national unity and equitable development. Today, we are witnessing development reaching every part of Kenya, from Wajir to Kisii, from Kitui to every corner of our nation. Hiyo ndiyo Kenya tunayoitaka. A Kenyan where every region matters, every citizen counts. One nation, one people, one agenda. Your Excellency, I want to state categorically kwamba sisi kama watu wa Kitui, sisi kama kanisa la ACK, Diocese of Kitui, tuko nyuma yako. We are, and we have no apologies for that. We are solidly behind you. Tunazidi kukuombea. Tunazidi kukuunga mkono katika yale yanayoleta maendeleo katika nchi yetu. We are totally behind you. May God bless you. May God bless your family. May God bless your government. And may God bless the Republic of Kenya. And now, I'll invite Before I invite mtoto wetu aseme kitu, nitaita chair wetu mmoja wa Mheshimiwa elected MCA Joseph Musyoka aseme kitu kidogo tu, alafu.
Yeah. Okay. Okay. You know, I'm not the bishop. I don't want to mess around here. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Force. Honorable members of the National Assembly, led by my father and my mentor, who took me since 2016 in my days in university, Mheshimiwa Nimrod Mbithuka Mbai, and other MPs, my Lord Bishop and the clergy, washirika na waumini wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Your Excellency, my name is Joseph Musyoka Mbite, alias Mamen. I am an elected member from Kitui East constituency representing Nzambani Ward. Nzambani Ward is just 100 meters from here. So, on behalf of the church, Your Excellency, and all the MPs and other dignitaries, allow me first to welcome you to ACK St. Martin's Cathedral and to ACK Diocese of Kitui. Your Excellency, this far that we have come as a church, it is a joint effort of every parish, irregardless of how small it is, from Kyuso all the way to Kitui South, from Kitui West to Kitui East, from Kitui East even to Kitui Central. Washirika wetu, on behalf of the Bishop and the Development Committee, we want to appreciate you because the contribution of 40 million plus has come from your pocket. Asanteni sana. Hiyo ni vizuri rais atambue siku ya leo. Your Excellency, through your office, when we were doing this construction, you sent PS Mweke. I accompanied him together with few MCAs, and we delivered your 2 million for part of the works that have been done this far. I am a Christian, a true Christian, and for that matter, a saved one. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, spiritually, I'm seeing the hearts of these congregants today speaking to you. And even physically, I can read their facial expression. During my days in Sunday school, we used to sing one song. Popote Yesu alienda, alitenda mema. Popote alienda. Now, Your Excellency, I'm seeing that song being converted from their hearts and to you, Mr. President. These people are not today singing that popote Yesu alienda, alitenda mema. Yesu alitenda. Lakini leo tunataka tukuimbie wewe Mheshimiwa Rais. Tumekuona kwa makanisa mengi nchi yetu ya Kenya. Tumekuona ukitembea makanisa mengi sana. Leo tunataka kusema popote Ruto alienda, alitenda mema. Nyinyi mnasema hivyo ama hamsemi hivyo? Mnataka pia leo sisi tutendewe wema? Si Mheshimiwa Rais yako hapa? Your Excellency, we love you so much. As a church, you can read the mood. Ama mpendi rais nyinyi? Ni mwendete muzumbi kama mwendete. Cha wote mtakuifanya. Au wai. Your Excellency, leo tunakutegea. Leo tumekukaribisha. Kanisa hili kupitia kwa uaskofu wa Gideon, my Lord Bishop, the only legacy that my bishop will leave as he proceeds to retire is to see the completion of this cathedral and fully operational. And therefore, tukiomba na hawa MRI na kusasa tunasemanga, Mungu anatumianga watu kubariki wengine.
Ni hivyo ama si hivyo? Na leo tunakuombea baraka za Mwenyezi Mungu akutumie wewe rais ubariki cathedral yetu. Ya mwisho. Ya mwisho. Our bishop in the next few 6 months is proceeding for retire. Mr. President, you've heard how eloquent and meticulous our bishop is. This man is learned. Mr. President, when our bishop retires, one thing that we ask from your office, because this is your government, you have so many commissions. Let our bishop be appointed to serve in one of these great commissions. Your Excellency, sir, as I conclude, our bishop is a man of God and a true man of God. He has struggled in this diocese with so many breakdowns of his car. I don't know whatever model is it, 209 or 207. Your Excellency, as he proceeds for retire, wewe najua unaweza wekelea mawe, huyu mtumishi wa Mungu akuwa anatembea namna hii, namna hii, namna hii, akiwa na gari safi kabisa. Na mwisho Akristo endwange minia musumbi dogie kawaya geno utabia musumbi kilangu weta. Akristo tunekalile bandu tunasiati. Akristo musuye makanisani makwenda syama sya Yesu indi mekwenda Yesu. Niwe kana ti wende. We ni wawaye kabazo, ni wawaye mutwe, ni walaswa. No kithia wenda oboe ni Bishop Gideon Muneni oboe. Indi wewe wose Yesu tamutangi iwango yaku ndukwikatai. Ndukwenda. Yesu wa Kristo no mwali ukile sitwani ya Yesu. Mwimbe amen. Tiamba kwithia twilie cathedral twetelete musumbi. Nitukwenda musumbi atwakie cathedral. Musumbi no twakie stadium. Musumbi no twakie state lodge. Shani ende yothukuma. Nitukwenda Ruto anenge bishop witu ngali. Isu ni ciama cionthe tikwenda. Imwimbe mwikwenda musumbi. Mwe ndataiwe. Chawo chandu imani tukwatiania. Nitukwenda musumbi kuma zuo. Tikwenda isiama ciake. Onake nitumwenda. Ona isiama ciake sivo. Withie twamusukuma for a second term. Nimemaliza, Your Excellency. Sisi kama kanisa tunasema tunakuombea ukipindukia ukuta kama mtumishi wa Mungu Hezekia, ukishika ukuta ukiomba. Unajua maneno ya second term na miaka, maneno ya third term haijaanza saa hizi, hata kwa Biblia ilikuwa. Sababu Hezekia aliambiwa ajiandae kwa nyumba yake, maana nini nini, maneno ikakuwa namna hiyo. Akaambia Mungu mwenyewe, I have done this and this. It was a track record. Thank you, Excellency, and we are supporting you for a second term. God bless you.
Thank you, thank you, thank you so much. Thank you. Thank you, thank you Mheshimiwa. Na sasa nataka kuita kijana wetu Mheshimiwa Boni Musambi. Pia ni kijana wako Rais. Karibu sana. Thank you, thank you, thank you. No,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwe inata iwe kwambika ngwithia numbene mwene museo na mavinda onthe tinia mwenzako endi umwesu ni anzeve nzau mutinie ngi umwesu ni ya Ruto kana mwene Ruto rubikie. Mnafurahia kufika kwa William Ruto? Nisikie kelele basi kidogo. Asante. Your Excellency, mimi nafurahi sana kusimama mbele yako. Kwa kawaida Secretary State Functions ndiye angekuja asimame Mr. Gitonga, lakini mimi ndio nasimama kwa leo kwa sababu tuko nyumbani. Allow me to welcome you to Kitui Central, Your Excellency. Na niseme asante sana kwa kukubali kuja kusaidia kanisa la Bwana la ACK. Wakati walinituma kwako, nilifanya namna hii, namna hii, na wewe tunakujua. Mambo ya kanisa, you don't think twice. Ukasema, my friend, nitakuwa hapo siku hiyo. Na tunashukuru kwamba umefika. Niseme kwamba kanisa hili la ACK St. Martin's ni kanisa very strategic, si kanisa la kawaida. Your Excellency, hii kanisa imejengwa katikati ya police station na mahakama.
Hiyo ni kumaanisha mtu akishtakiwa pale, kabla afike kotini anaombewa hapa kwanza. Akimaliza, Your Excellency, anapelekwa kotini, na hapo kotini akihukumiwa, akitaka kwenda jela ni pale chini, so anapitia hapa tena anaombewa. Kwa hivyo hili kanisa, I endorse this development fundraiser. Leo kanisa liishe kabisa. Your Excellency, tunakushukuru sana, sitaongea mambo mengi. I wanted to take 2 minutes, but we want to thank you in particular as Kitui Central. Kwa sababu kama vile Mungu aliona shida za wana wa Israeli na akatuma Musa, Mungu aliona kilio chetu na akakutuma. Umesikia vile Bishop ameongea, Your Excellency. Sisi tunajivunia mambo mengi sana. Tunajivunia mpaka affordable housing ambayo umetujengea hapa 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 kwa Ngindu, Your Excellency. Tunashukuru ama tushukuru? Tunashukuru, Your Excellency, kwa barabara ambazo umetujengea hapa Kitui Central. Kuna moja inaendelea hapa Wikililie kwenda Katulani, kwenda Kabisuni, mpaka ndani wote na huko kwa Mutuse huko ndani kabisa. Hiyo barabara inaendelea vizuri na inakimbizwa mbio kabisa, Your Excellency. Tunashukuru ESP Markets ambazo umetupangia. Vaaka lundu ni bakwa kwa soko. Inywe ni mwezu? Soko wa ESP wina numba ya kuongesea amama. Inye ni Mungu wa ndeto isu? Hiyo ni kusema, Your Excellency, kanisa bado inaendelea. So tunashukuru kwa hiyo maneno yote umetufanyia, na kuna mengine, Rais, umefanya, sijui kama unakumbuka. Kitui High School umetujengea a 12 classroom block, Your Excellency. Walinituma nikuje nikwambie asante sana. For the first time, Your Excellency, since this world came into being, the people of Miambani Ward in Kitui Central wanaenda kuona title deeds kwa sababu yako, Your Excellency. And we are going to be issuing those title deeds over 3,000, Your Excellency, this Friday kwa watu wa Miambani. Musumbini wikite kana ndekite. Kwa hivyo sisi tunasema asante sana. Sitaongea mengi leo tu, nitakuomba tu vitu tatu alafu nikae. Kitu cha kwanza, Your Excellency, my constituency iko na shida ya stima kabisa. Tuko na shida ya stima. Changwithya West hakuna stima kabisa, iko shida. Number two, Your Excellency, tuko na shida ya insecurity hapa town sana. Wamama wanauawa kila siku, tunapata kwa mtaro, tunapata kwa barabara. Your Excellency, inua simu moja tu na ninajua usalama utarudi hapa Kitui. Ya mwisho nikimalizia, Your Excellency, kuna barabara nilikwambia juzi, haina haraka sana, najua utaipanga vizuri. Kuna lami imekwama hapa kwa Ngindu, sijui kutoka 19 what. Hiyo lami ya kwa Ngindu nimetumwa na watu wa Kitui Central, ivurutwe iende Museve, iende Miambani, iingie mpaka huku Mwingi. Na hiyo ni step by step, hakuna haraka, si ndio? Lakini kwanza atuvurutie, atufikishie pale Museve Shrines, ndio watu wakiingia kuabudu, roho anateremka vizuri kabisa, si ni kweli? With those few remarks, musumbini tu munenge kana tu munenge, kwa sababu hatutaki uongo, si ni kweli? Zile story mingi, rais, unasikia hizo story, wachana nazo kabisa. These are the people that know what you are doing to this nation. Na walinitumia messages na wamenihakikishia 2027 they are behind William Samoei Ruto. Hiyo ni kweli? Hebu munionyeshe basi kama mko behind William Ruto. Asanteni sana. Allow me now, Your Excellency, with all humility to invite Mheshimiwa Kawaya ambaye ni mbunge wa Mwala na ndiye National UDA Organizing Secretary. Wapi kelele ya Kawaya? Ili aweze kutambulisha viongozi. Karibu sana.
God is good and all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. You have a very smart and precise bishop. A man of very few words, but of course with a lot of impact. I think I have fallen in love With you, and we are all blessed to join the ACK Kitui today. Na pia kwaya, mimi ni Catholic na nilikuwa naimba sana, especially nikiwa mdogo, nilikuwa mtu ya tena. Na hiyo note vile mnapeleka nilikuwa napanda naenda chini. So you have also done very well and we want to congratulate you. Your Excellency, I want to take this opportunity to welcome you to Kitui and allow me to introduce the leaders present. The bishop has already done very well, and we have agreed that we're not going to say much. Otherwise, we are going to dilute the very, very good words that the bishop has said. Nataka ni waulize wale ambao tuko na hao hapa ambao ni directors, ni commissioners, ni chairpersons wa different institutions, nitawaomba tu msimame muwapungie mkono washirika wa kanisa hii. Tafadhali tusimame. Hao wote tuwapigie makofi. These are CEOs, these are directors, chairpersons of parastatals.